Mimi nimeamua sasa tuishi bila maskando. Nikupe mapenzi moto moto baby. Ni, yani turudi ile hali, ninaimiss.
Usianze kuniita baby wewe, usianze kuniita hizo majina.
Unaona? Hiyo chance tuendelee tu nayo kwa sababu pia mi nakupenda. Unaona?
Mwanaume ni upendana, si mwanamke.
Nyinyi mnafanya nini? Nyinyi hampendi
Wanawake kazi yetu ni kurespect, to obey and to respect, not to love.
kurespect nini? Kupendwa. Nyinyi hampendani.
Hi guys, my kings and my queens. Nataka kuwasalimia. Niliwaambia nimewamiss na sasa nataka at least mjue mambo venye imekuwa kwa ground. Najua wengi tu kuniona hivi wanashindwa huyu naye ni nani ameleta huku, but huwa tunaambiwa Mkikuyu anasemanga andũ matitũraga harĩa maumĩrĩire, na kuna mambo zingine zinaendanga zikisahaulika tu kwa life, unaenda ukizitupilia for your own good. Saa zingine kama watu wanapenda ama saa zingine sitaki kuongelea sana hiyo, but nataka kuwasalimia sana, niwaambie asanteni kwa kutushikilia, kutupenda. God bless you, God bless you sana. Leo tuko hapa na mnaona niko na mgeni. I think si mgeni kwa macho mingi, but atawasalimia kwanza kwanza, alafu tutajua the way forward. Tutaelezea kenye kimefanya tukue hapa.
Hello guys, kings and queens wa Suzy. Niko hapa. Msinipige sana. Tutawaelezea kwa nini tuko hapa. Nashukuru kwa vile mmetuza huyu hii mali safi. Hii mali safi. I think kwa wenye pengine hawanijui, wengine kuna wenye pengine wamekuja kwa channel yako hawajai niona, wanashindwa huyu ni nani. Mi naitwa King'ori, ule ule tu Msapiri, na ninapenda sana, ninajipenda na nafurahia sana mi kuwa Msapiri. Si unajua sasa kama wewe sasa hujui Kisapiri, sasa wewe sijui uko Kenya gani. So tuko hapa leo nimesema tuende outing kidogo hivi. Kuna mambo mingi zimekuwa zikihappen and ni vizuri pia na nyinyi mzijue kwa sababu mmezoea kutuona na vita kwa vita sijui nini, but Mkikuyu bado alisema thabarĩ ya mũndũ ũmwe ĩthiagĩrwo gũtuka. Safari ya mtu mmoja inaendewa usiku,
Ndio kutuka.
inaendewa kutuka. So ndio maana tuko hapa na mi kitu yenye naweza sema, hata nyinyi maviewers mnajua hakuna watu wenye hawakosanangi. Hata uende wapi, hata kwa hizi relationships zenye unaona hakuna watu wenye hawakosanangi. Na ni kukosa tu binadamu kama mtashindanga kila time mna fight, mna fight. Unaona, kuna vitu nyingi sana mtapoteza. So ni vizuri sometimes mnajaribu kureconcile, mnajaribu kukaa chini, mnajiuliza ni wapi tulikosea, hii na hii ili happen aje. Unakaa chini una understand mwenzako na yeye anakuunderstand. Kama si hivyo hakuna mahali mnaenda. Na pia tukirudi kwa maandiko, kwa sababu najua Suzy ni mtu mwenye anaogopa Mungu kabisa kabisa. Hata siku moja huwa namwambia si Sunday tuende tufanye content, anambia hapana, hiyo kwanza naenda church, na namheshimu hivyo kwa sababu ni mtu wa God. So hata Mungu yeye mwenyewe tunamkoseanga mara ngapi, lakini anatusamehe. So nilikuwa nafanya tu introduction niseme mi ni King'ori na ndio maana tuko hapa. Suzy, mi niseme kitu moja. Unajua vitu zenye zimekuwa zikihappen. That's why nikaamua nikulete hii place kwa sababu sitaki mahali ambapo kuna disturbance mingi. Si ati siwezi afford kupeleka kwa hoteli. Ni kuandalie mapochopocho Na kuku na whatever. But for one, nilikuwa nataka tu nikulete place kaa hii yenye imetulia, at least tuweze kuelewana mambo kadhaa. Tumekuwa na vita. Vita. Kuna time hata mara ya mwisho sana kukua kwa kamera, hakukuwa na amani hata kidogo. Ndio maana nikajaribu kila namna, nikapitia kwa watu wengi sana off camera. At least tupate time. Kuna mambo mengi sana yamepita. Na tuliambiwa yenye yamepita si ndwele, tuyagange yajayo. Kuna mambo yamehappen huko nyuma, tusahau hayo mambo. Tuendelee na life yetu. Juu, ukianza kukumbuka, pole sana, nikitaja Mange. Ukianza kukumbuka mambo ya Mange na sijui nini, okay, Mange kulienda venye kulienda, na sahii kwa sababu venye kulienda, hayuko huku, unaona? Na life lazima iendelee, unaona? Mkikuyu bado akasema, mi ni msape lazima niseme misemo mingine. Maitho ma ciũra matigiragia ng'ombe inyue maĩ. Sawa. So, ukiangalia watu sana venye wanasema na nini, tutazidi kuumizana na si poa kuumizana.
So unataka kusema ni watu walianzia mambo, si wewe? Unataka kuniambia ni watu walianzia?
Sisemi ni watu, sisemi ni watu, unajua shinda yako ni wenye tu unaangalia watu sana sijui nini, hawa watu, hawa watu yes,
Mi siangalii watu, sinaenda na pesa yenye uko nayo.
hawa watu ni marafiki wako, lakini lazima sometimes you have to decide. You have to decide and move on with your life. Na sasa mimi sikatai yenye ili happen, ili happen. Hata unapatanga mtu amecheat na huko nje, lakini mnakuja tu mnaongea na mnasameheana na mnaendelea na life. Lakini mi ningetaka tu hizi maskando na vita pia za online hazileti shangwe, kwa sababu after all ni si tunaumia. Si unaona? Tumefight, tunafight, tunaonyesha society nini? Unaona? Sasa mimi naona miaka inasonga, unaona? Naelekea 30. Una at least
Ah, usianze kuhesabu miaka yangu hapa, sababu sasa unaelekea kusema yako alafu useme yangu. Mi yangu achana nayo.
si ndio, si
Mi watu wanajua niko na mingi.
mingi, si ndio?
Eh, so wacha kutaja miaka yangu.
Yenye tu uko nayo basi. But mimi najua
We ladies, hatusemangi miaka yetu.
hata kwa happy birthday.
Happy birthday si watu wanajua tu unamaliza mwaka wakati huo.
So tuachane na mambo ya miaka, but tuseme hivi,
Kama ina make sense kwako, unaweza endelea kama ndio ilikuleta hapa.
ndio nasema you are not getting young, you are getting old day by day, you know? Na hizi sasa hii ni miaka 3 imeisha tukiwa na hizi vita, zimetusaidia na nini? Niulize tu kama mimi.
Wewe umetaka, si ulikuwa unarekebisha maisha yako na unaitengeneza.
Na sasa mimi kwa nini huku unanipatia chance at least nijaribu kukuonyesha venye tunafaa tu move on na maisha yetu.
Nisema kenye kimekuleta. Kwani unataka tena turudi kwa hizo stori za miaka? Si ni wewe unahesabu miaka, imepita miaka 3. Sasa tena unataka tuanze stori za miaka iliyopita.
Imepita miaka 3. Hatuendi huko tena.
Na sasa kwa nini unaanza kutaja?
Na turudi.
Si umesema ni kuganga yajayo sasa?
Yeah, na ndio maana nimesema we are not getting young. Si ndio? Na nikakwambia from now henceforth tuconcentrate na maisha yetu. At least unipatie time tuendelee na nini na maisha yetu. Maana tukishinda tu hivi tuna push push tuna push push, hakuna mahali tunaenda. Na ninajua na hii ni kitu mi huwa nasema, kwa sababu ukiangalia vizuri kwenye tumetoana, mi najua bado unanipenda, mi najua tu. So hiyo chance tuendelee tu nayo, kwa sababu pia mi nakupenda. Unaona,
Mwanaume ni hupendana, si mwanamke.
nyinyi mnafanya nini? Nyinyi hampendi
Wanawake kazi yetu ni kurespect, to obey and to respect, not to love.
kurespect nini? Kupendwa. Nyinyi hampendani.
Utapenda ba kulingana na venye utaonyeshwa, lakini sio ati upende mtu.
Mm.
I think wanaume ni wanafaa kuonyesha upendo
Mm-hmm.
kama ni mambo ya mapenzi.
So nataka from now sasa nianze kuonyesha mapenzi sasa. Kama ni hiyo, si unajua mimi sirudi nyuma. Siwezi rudi nyuma. Eh? Hiyo unajua tu hapo mi niko sawa hapo kama mi. Yes. Yeah.
Hebu sema kenye kimekuleta haki. Hebu achana na hizo mchezo mchezo zako na usianze mbele ya kamera kufanya hizo mambo unataka kuanza hapa.
Unajua
Sitaki mchezo.
kuguza si ati nini.
Na leo niko na mood poa.
Si ndio nasema ile kitu inanifanyanga at least nikupende ni ya kwamba hata tuende na hizi vita zote, tuendelee na hizi vita zote.
Oye. Hebu ongea haraka kabla ibadilike.
Yeah? Hiyo miaka yote 3 sijaiona ukiwa na mwanaume mwingine.
Sasa wakupeleka wapi?
Wanakutafutanga lakini sijaipata ati umesema sasa na move on, ama sijui ukasema wacha nimfilishe, sijui nini.
Wa nini sasa?
Umekuwa
Kama unatafuta pesa yako na unajimudu kwa mambo yako, pesa unatafuta mwanaume mwingine wa kufanya, akufanya tena vituko venye ulifanya.
Ndio sasa nasema unajua, nikiangalia tu hivyo najua like you are such a grown up and a respectful woman.
Si unajua mi niko na watoto na lazima niheshimu maisha yangu na pia niheshimu watoto wangu. Hata ni venye ulileta maskando. Mi unajua si mtu wa hizo maskando mingi mingi.
So mimi nimeamua sasa tuishi bila maskando. Nikupe mapenzi moto moto baby. Eh? Ni yani turudi ile hali ninaimiss.
Usianze kuniita baby wewe, usianze kuniita hizo majina.
Unaona? Sasa ai,
Basi unajua tu kukuamini itakuwa ni ngumu sana. Hii ni process. It will take time.
niamini tu for once. Hata kama
For me to feel you, it will take time.
but okay, it may take time for you maybe to call me baby, but for me it's simple to call you baby because I love you. No, it's true.
Hey, you know. You know, Hizo ndizo stori zimekuleta kwa kamera.
It's true.
Ndio sasa hizo umenileta huku kwote mpaka huku ninashindwa ni wapi tuko.
Yes.
Mi hata sielewi tuko wapi guys.
After kukaa chini off camera, after kupitia process kubwa kukupata, sahii niko na wewe hapa, niliamua sasa kuna kitu moja nitakupromise ya kwamba I'll never ever let you down again in my life. Unaona? Smile. So,
Na baby mama wako?
mgani sasa?
Acha kuniuliza, si hata watu wanajua.
Ah,
I'm not the only one in your life.
yes, for now you are only one. And henceforth, and henceforth, you see?
For now.
'Cause you know stories za Mangi ni stories zimepitwa na wakati sasa. Kwa sababu for one, hayuko huku. Yeye aliendanga, unaona? But kama ni story ya mtoi, mi am ready kulea mtoi, niko ready kama mama yake atanipatia mi nitamlea, sina shida. But kwa Mangi alienda abroad na siku hizi hata simu hatuna, hatujui venye tunaweza mfikia. Na kama pengine anaweza enda mtandaoni nini ama ako na simu zetu anaweza tupigia. But hiyo ni story yenye imededi. Na tusiongelee sana mambo ya Mangi kwa sababu saa hizi hayatuhusu.
Hata ndio ninashindwa sasa. Hizo story mingi, mi hata nilikuwa ninafikiri unataka tuweke kamera on at least. Uelezee watu venye tumekuwa tukifanya business.
Yeah, business nayo.
Uambie pia watupee kazi. Sababu sasa tumekuwa tukifanya biashara.
Yeah, hiyo.
Sikuwa nafikiri uko na story mingi hivyo sababu bado hatujasikizana. Hata kama tumekuwa tukiongea off camera, guys, hatujasikizana. Hizo ni mambo mingi analeta hapa. Hatujasikizana. Bado roho yangu tu ni ile tu ngumu. Ni venye tu upendo wa Mungu haukosangi. Kama wewe ni mtu wa Mungu haifai ukae na hizo machuki nyingi. Lakini about love, I'm not sure. Sahi kutrust anyone, it is very hard. It is very hard.
So unataka kumaanisha nini sasa?
Ni ngumu kukutrust tena. Unless sasa hii Mungu aingilie. Si Mungu anaingilianga. Anafanya kitu ile inaambiangwa, with God everything is possible. Unless sasa ikue hiyo. Otherwise,
Trust me for once.
I can't trust you for now. Eh. How now?
So,
Just to trust you.
yeah, and we move on.
I don't think that is possible.
So mi wacha basi tuseme hivi, niseme chenye kimefanya nikulete hapa. Si ndio?
Sema haraka. Masaa inaisha, naona giza inaingia.
Giza inaingia.
Na sitaki kulate.
Yeah. Apart from kuongea mambo ya business, unajua tumekuwa tukifanya business, hata tukikosana hivyo lazima utatuma mtu akuje hata kama hatuonani.
Hiyo ni kawaida, biashara ni lazima sababu sasa even without life, even without love, mambo zingine ni lazima ziendelee kwa maisha.
Biashara.
Yeah. Hata kama mapenzi imesimama, mambo zingine si lazima. Si tunahitaji kukula, si tunahitaji kuvaa. Kama sasa venye si unaona venye uko smart. Yes. Kuna mambo zingine bado zinahitajika kwa maisha, not only love. Yes.
Yeah, hapo kwanza mimi ningetaka sana kusikianga nikisikia tu mtu akiniambia niko smart, kwa sababu ni hata nikitoka kwa nyumba sijui venye nilikaa nilivaa smart ama sikuvaa smart.
Uko smart. Kama hujaambiwa basi nimekuambia.
So thank you. So and niko na gift yako. Sijui kama ni surprise ama ni nini, but wacha nikwambie ni it's a gift. Yenye nilienda tu nikajua tunameet hapa na nikatengeneza nika arrange a gift. Na hiyo gift haiko mbali na haiko na mtu, iko hapa tu. Na ni kwa sababu ya venye at least umetake hii chance kukuja hapa. Imekuwa long process. Imagine Queen Suzy, kuleta Suzy hapa hata nyinyi mnajua it's a long process. Ni vita ambazo nimepigana sana off camera, eh? But kufika kwetu hapa at least naweza sema ni Mungu. Na ukiomba, mi ilifika mahali ikakuwa sasa mi ni kuomba kuomba kabisa. Ukiomba Mungu na ukiamini Mungu, kwa sababu Mungu wangu ndiye Mungu wa Suzy. So kwa sababu si ni wa Mungu mmoja, tunafaa kukaa kama watu wa baba mmoja, watu wa mzazi mmoja. So sitaki kupoteza wakati, but I have a gift for you. No, it's an expensive, ni expensive gift. Nimeiweka wapi? Nimeibeba kienyeji, but ni kienyeji lakini uitreze. Unaona?
Okay.
Na sitaki kukuambia ufunge macho. Usione ni kama nini, sio nini. Unaona hii gift? Queen Suzy, hii gift nimeitoa mbali sana hii gift. Unaona hii gift? Nimeitoa mbali sana. Ni expensive one. Hii unaona hapa.
Kwani haukufungiwa? Uliuziwa tu hivyo venye tu tunanunuanga hizi.
Unajua sasa mimi nimezoea tu pale vitu kienyeji yenyeji, utanifunza hizo za kufungiwa.
Kamukunji. Mimi siwezi kukuonyesha, mimi siwezi kukufundisha.
I know.
Mambo zingine kwani ni za kufundishwa?
I know you are expensive, eh? The way you unavaa, the way, yeah, you are expensive.
I'm not, no, nobody is expensive in this world. We are all equal. Sababu tumeumbwa na Mungu mmoja na Mungu wetu akatuonyesha upendo mmoja. So you don't have to say that. You don't have to say that I'm expensive. I'm not. I'm not.
So for once, just accept it's my cheapest gift that I can give you for now.
I'm not. Lazima tu ungenipea kwa kamera, huwezi.
It's a gift. Hata ni venye tu, cause it's a process. It's a process we kufika mahali ambapo ningetaka. Ama ulete tu niku
Ah, hapana. No.
Ni sawa tu.
Leta tu.
But appreciate, nimekupatia na roho moja, roho safi. Inaweza kuwa ni cheap kwangu, but for kwako wacha ikuwe expensive.
Ni sawa, nimesikia.
Na hii ningetaka tu uende uiweke mahali ambapo unaweka vitu zenye unathamini, si ndio?
Asante.
So tuko wind up, hii place unaionaje?
Mahali pazuri. At least pa kurelax, si kubaya. Nimeshukuru.
Na ni kama hujarudisha mood. Kuwa na mood. At least tumekuja hapa at least.
Muda iwezi rudi once, how now? Haiwezi rudi once.
Unaongea tu kama mtu bado.
Kila kitu na wakati wake, kila kitu na wakati wake. Guys, I'm so confused. Mi sitaki mambo nyingi sababu sitaki madrama zingine kwa YouTube. Zile tumefanya na zile nimepatana nazo ni kama mi zimenitosha. So, iko hivyo. Mmesikia, nataka usaidizi wenyu. Sijui, sielewi moyo wangu, but at least mkinisaidia I'll know the way forward. So please guys help me kwa sababu huyu mtu tunafanya naye biashara vizuri. In fact niliwaambia kama ni kwa biashara he's the best. But sasa sielewi mambo zingine. But I know God will make a way, atajua the way forward.
God will make way. Kwani unasiniza aje? Ama ni ya pole basi.
Guys, my kings and my queens.
Sorry, sorry.
Situonane next time. Sijui nisaidieni kwa comment section. Tujue the way forward. Sielewi hata mimi, I'm so confused. Moyo wangu tu umechanganyikiwa.
Tusaidie, tusaidiwe wote.
Wewe hauna kitu, si wewe umeamua moyo wako si already kuna venye sasa uko.
Tusaidieni.
But mine inakaa hivi.
Wacha wa.
Sielewi, but guys nawapenda sana. Mmesikia yale yalikuwa yameleta huyu mtu. Na sijapokea vizuri. Venye mi sitaki mambo mingi na sitaki mabishano mingi sababu by the way hivyo mnasikia akisema ametumana tumana, amejaribu kama mwanaume, but nataka tu kusema kwa yote, wacha tuachie Mungu, atajua venye atafanya. So tuonane kwa next content. God bless you. Muendelee kushare, muendelee kusubscribe, muendelee kuview, muendelee kulike na pia mtu follow sana, na Mungu atawabariki. Asanteni sana.
Thank you guys. More is coming. Si tuende sasa.